Saba. Yaani unaota ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alafu unaona wako saba.
Wako sawa.
Ngoja niwafundishe kwenye fasiri hadi idadi tutajifunza jinsi ya kufasiri rangi. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo ng'ombe kwa nini sio wawili? Kwa nini saba? Alafu wametoka wapi? Kwenye mto.
Mm.
Toka lini ng'ombe wanatokea kwenye mto? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo vitu yani sio vya kawaida kawaida.
Mm.
Hivi ndo ndoto vinahitaji nini? Fasiri. Endelea kusoma.
Mm. Kutoka mtoni wakajilisha manyasini.
Ndio. Ndio.
Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Ndio.
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono.
Muona hizo ndoto?
Mm.
Yaani kuna ng'ombe saba wenye afya wametoka wapi? Mtoni. Wamesimama. Wanatokea tena wengine mtoni, ng'ombe saba ni wembamba, hawana afya. Alafu ng'ombe wembamba wanawala ng'ombe, anakulaga ng'ombe.
Wanene. Hawezi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ndio ndoto sasa. Hapa ndio utamu wa ndoto unapokuwepo. Na ndio maana tunahitaji kujifunza nini, jinsi ya kufasiri ndoto. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Na ndio hapa unajua eneo la kufasiri ndoto Yusufu limefanya akakaa kama waziri mkuu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio ndoto. Unatumia ishara, huelewi. Unaota unakimbizwa na tai, unaota umekaa juu ya tai, mnapaa mnaenda sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zinahitaji tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tutajifunza. Ukiendelea kuwepo usipitwe. Ukiendelea kuwepo tutajifunza. Wiki 6 7 tunamaliza ile somo na utakuwa umeiva. Bwana Yesu asifiwe. Baba, kama utakuwa unasinzia darasani. Kuna mtu anasinzia kweli? Na mingine hii mifano andika, tusipoteze muda. Bwana Yesu asifiwe. Hii Mwanzo 31 ni story ya nani ya Yakobo. Alikwenye ndoto aliambiwa na Mungu jinsi ya kuwanywesha mifugo ili mifugo akiwa wanazaliwa wazaliwe na madoadoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ndoto unaweza kupata ufunuo kwenye ndoto. Unajua tunazidiwa na waganga, eh? Waganga wanaoteshwa na mizimu yao data nini, dawa za kuchimba. Anaenda kukutibu wewe, unampa fungu la pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo Mungu anaweza kukufunulia biashara kwenye ndoto. Hivi unajua kwamba Mfalme Sulemani alipata hekima kwenye ndoto?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo hata wewe unaweza ukapata kuna kitu kinakutatiza. Hivi huyu mtu ndiye mume wangu mtarajiwa au sio? Mungu anaweza kuambia kwenye ndoto huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoto ni eneo la msingi sana. Naomba tusome hii ya Wafalme 3:5 mpaka 15. Wafalme wa kwanza 3:5 mpaka 15. Tumalizie.
Wafalme wa Kwanza 3:5 Biblia inasema,
Ndio.
na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku.
Angalia, anasema huko Gibeon Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto. Kwa Mungu unaweza ukatembelewa na Mungu ukiwa umelala. Unatembea na Mungu. Alipomtokea akamwambiaje?
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Ndio. Omba utakalo. Sasa pause kidogo. Omba utakalo. Kwenye ndoto umeshaambiwa mara ngapi? Unajua kuna watu wengi wamepokea uchawi kwenye ndoto.
Mm.
Mwanangu, pokea kibuyu hiki. Ukikipokea umekuwa mchawi tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndoto ni ulimwengu halisi. Kuna watu wamekuwa waganga kwenye, kuna watu wamepata ndoa kwenye.
Ndoto.
Ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna roho inasema huyu ni mke wangu, maana kuna mahali ali. So hiyo huwezi kuwa mke, mke huwa ni maagano, mmekubaliana.
Mm.
Maana kuna mahali mlikubaliana. Sasa vipi ulimkubalia lini? Mimi sikumbuki. Kumbe kwenye ndoto ushamkubalia. Alishakuengage akakuletea pete. Unapokea na ukasema wow, ukashangilia. Ukapiga na makofi kwenye ndoto. Umeamka asubuhi tayari una mume. Kija kanisani, oh, pepo lalipuka. Nani mume wangu? Huyu ni mke wangu, mke wangu. Mke vipi? Mmeshakubaliana kwenye ndoto, si hatukuwepo. Ila kwa sababu tuna mamlaka ya Yesu Kristo, unajua tunatumia ubabe kupitia jina la Yesu Kristo. Tunavunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini mambo yote haya yanatokea hata kwenye ndoto. Shetani anaweza kutembelea kwenye ndoto, Mungu anaweza kutembelea kwenye ndoto. Suleiman alitembelewa na Mungu kwenye ndoto, akaambiwa omba utakalo kwenye ndoto. Akasemaje?
Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa.
Luka pale alikwenda kuomba nani?
Mstari wa 8. Na mtumwa wako yu katikati ya watu,
Nipe moyo wa adili.
na mtumwa wako Yu katikati ya watu uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa kuwa nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili.
Umeona? Kwenye ndoto anaambiwa omba utakalo, akaambiwa nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili. Kwa lugha nyingine moyo wa hekima. Mungu akasemaje alipoomba hivyo kwenye ndoto? Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili,
Kwa kuwa umeomba neno hili kwenye ndoto anaota.
wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Mungu anamwambia nimefanya kama ulivyosema. Akiwa anaota ameambiwa nimekupa moyo wa adili. Endelea alivyoamka.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Ndio. Alivyoamka.
Naye Sulemani akaamka,
Mbona alikuwa kwenye ndoto. Akasema naye Sulemani akaamka. Alivyoamka akasemaje?
na kumbe ni ndoto tu.
Akasema na kumbe ni ndoto tu. Ndio unashangaa umefanya maagano kwenye ndoto. Unaamka unasema ni afadhali nilikuwa naota. Bwana Yesu asifiwe. Umesaini mikataba kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Umepokea pete kwenye ndoto. Umepokea kibuyu cha bibi kwenye ndoto. Unaamka unasema ni umekula vyakula kwenye ndoto. Unashangaa unaanza kuumwa. Mkiona watu wanaumwa magonjwa yale ya kichawi, yani magonjwa ambayo hospitalini hayaonekani. Chanzo kikubwa cha magonjwa huwa ni chakula na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta aidha umekula vyakula kwenye ndoto, umelishwa vitu vichafu, unaweza kupata magonjwa ambayo kwenye microscope au kwenye vipimo vya hospitalini havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sulemani akasema ni ndoto tu, lakini kuanzia hapo akashangaa, anaanza kujiona akawa na hekima, akawa mtu wa tofauti kwenye ndoto. Ameomba kwenye ndoto. Wewe kwenye ndoto ukitokewa na Mungu unaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amekutembea kwenye ndoto. Hebu niambie kitu gani unataka nikupe? Utaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari, utaomba upewe hekima kweli?
Kwa haraka haraka kwa dunia sasa hivi mtu akaomba hela.
Utaomba pesa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameelewa tofauti ya maono na ndoto? Bila shaka tumeelewa eh? Kwa ukiota unajua sasa haya ni maono na hii nini? Ndoto ndio inatakiwa kufasiriwa. Maono wewe chukua hatua. Kama ulikula nyama, okay. Kama ulikula vyakula kwenye ndoto, hiyo ni ndoto. Inahitaji, ina maana yake. Sawa? Lakini tayari unajua kwamba kuna kitu kimeshaingia chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifutie ubao. Tunamalizia kipengele cha mwisho. Vyanzo vikuu vya ndoto. Hapa tunamalizia kipengele cha leo. Vyanzo vikuu vya ndoto. Wiki ijayo tunaanza kujifunza kufasiri tu. Vyanzo vikuu vya ndoto. Vyanzo vikuu vya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyanzo vingi vya ndoto na watumishi wa Mungu wengi wanafundisha. Kuna vyanzo, wengine wanasema kuna vyanzo vitatu vya ndoto. Kuna ndoto za Mungu, ndoto za shetani, ndoto za si ndoto za nini? Za nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi leo nakufundisha kisomi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakufundisha nini kisomi? Vyanzo vikuu vya ndoto. Vyanzo vikuu vya ndoto. Kuna vyanzo viwili vya ndoto. Vyanzo viwili vya ndoto. Hii ni kutoka according to me. Na kufundisha mimi nimekuambia kuna vyanzo viwili vya ndoto. Kwa nini? Kwa sababu shetani hana uwezo wa kukupa ndoto. Kuna watu wanafundisha kwamba kuna ndoto kutoka kwa shetani, za kutoka kwa Mungu na ndoto zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nakufundisha kitu kimoja. Shetani hana uwezo wa kukupa ndoto. Aliyekupa uwezo wa kuota nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna ndoto za aina hizi, kuna vyanzo viwili vya ndoto. Kuna ndoto zinaitwa ndoto za roho, ndoto za roho na ndoto za nafsi. Nakufundisha. Kuna vyanzo viwili vya ndoto. Ndoto kutoka kwenye roho, kutoka kwenye roho yako, roho yako au ndoto za roho, na kuna ndoto kutoka kwenye nafsi yako.
Vyanzo vikuu vya ndoto. Kuna ndoto zinatoka kwenye roho na zingine zinatoka kwenye nafsi. Sasa zenye zinazotoka kwenye roho ndio wengine wakasema kuna inaweza kuwa za Mungu au za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wengine wanakufundisha kuna ndoto za Mungu, za shetani na za nafsi. Kwa hiyo zinakuwa vyanzo vitatu. Lakini mimi nakwambia ndoto vyanzo ni viwili tu, za roho na za nini? Za nafsi. Kwenye roho sasa ndio hapo wengine wanafundisha kuna za Mungu na za nini? Na za shetani. Alafu hapa za kwenye nafsi ndio wengine wanasema ndio zile kutokana na shughuli nini? Kwa hiyo tuko sawa tu, ukiambiwa vyanzo vitatu vya ndoto ni sawa, maana za Mungu, za shetani na za nini? Shughuli nyingi. Lakini kisomi kuna vyanzo viwili. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema huu ni mwili, sawa? Hii ni nini? Roho yako, sawa? Hii hapa nafsi, sawa? Nafsi. Ukilala sehemu moja kuanzia nafsi hapa kuja huku pamelala, sawa? Tulipojifunza huku panakuwa nini? Panakuwa pako macho, penyewe palalagi, ni kama Mungu, si ndivyo? Mungu halali wala sinzii, na roho yako hailali wala haisinzii. Lakini ukasema hivi, sehemu ya nafsi inayolala ni ile sehemu ya nini? Ya tafakari, sawa? Lakini sehemu ya nafsi ambayo hailali ni ile sehemu ya imagination. Sasa kwa Kiswahili haina lugha nzuri. Ni sehemu ya imagination, sehemu ya taswira, sehemu ya taswira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake ni kwamba ndoto tulisema ni muunganikano au mfululizo wa matukio yanayotokea mtu akiwa nini? Sasa maana yake kwamba ukiwa umelala, hii sehemu iliyo kwenye nafsi huwa ni sehemu moja tu inabakia, hii sehemu ya nini? Ya taswira au image, sehemu ya image, sawa? Kwa hiyo hii sehemu ya image inaweza ikapokea taswira kutoka kwenye roho, alafu zikazunguka ikawa nini? Ndoto. Au yenyewe kama yenyewe inakuwa imetunza mambo mbalimbali, vitu ambavyo umevitafakari kwa kawaida. Sawa? Wakaka, unaweza kuwa umempenda mdada, ukawa unamwazia, unawaza, si ndio, kuwa naye. Unapokuwa unawaza kuwa naye, usipokuwa makini unaweza ukamuota, tena ukaota unamuoa, ukajua ni Mungu amekwambia na ndio mke wako. Kumbe hapana. Kumbe umemtafakari, ile taswira imetunzwa kwa nini? Ukilala sasa inaanza kuzunguka, inatengeneza nini? Video. Kwa hiyo kuna ndoto zinazotokana na hapa kwenye nafsi yako, sehemu ya taswira ya nafsi yako, na zingine zinatoka kwenye nini? Kwenye roho. Ngapi tumeelewana mpaka hapo? Wote tumeelewa?
Yes.
Sasa ndoto za taswira zinatokeaje? Biblia inasema hii ndoto za nafsi. Nafundisha ndoto za nafsi. Ndoto za nafsi zinatokana na shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 5 mstari wa 3. Mhubiri 5 mstari wa 3. Mhubiri 5 mstari wa 3.
Biblia inasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi
Ndio. Anasema ndoto huja kwa sababu ya shughuli.
nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaishia kwanza hapo. Kwa hiyo maana yake ukiwa unafanya fanya shughuli mbalimbali zile za daily routine, shughuli zako za kila siku, ukilala huwa zile taswira huwa zinaanza kujirudia rudia. Unaweza kupata ndoto upo kazini kwako, kama ni mwalimu unaota ndoto unafundisha wanafunzi, kama ni traffic unaweza kuota ndoto unaruhusu magari, unazuia magari. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na kazi yako. Kama ni mwanajeshi unaweza kuota una bunduki unapiga mtu, si ndio? Kama labda ni bodaboda unaweza kuota unapiga na nini. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zinatokana na shughuli nyingi, matokeo ya mambo unayo. Sasa hizi ndoto ni zinaitwa ndoto za nafsi kwa maana si hazina tafsiri, lugha nyingine. Sawa? Ndoto za nafsi zenyewe hazina, ni matokeo ya shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto hizi inategemea na vitu gani vimekujaa moyoni mwako. Maana yake hata ulivyokuwa unalala ulikuwa unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Siku nzima kuna mtu amekuboa siku nzima. Muda wote ukiongea, ah, sio jamaa ameniboa, ameniboa. Ukilala unaweza ukamuota, unampiga ngumi. Kwa sababu ni matokeo ya mawazo uliyokuwa nayo mchana. Wangapi wanaopata changamoto kwenye usiku, labda unatokewa na mtu unalala naye. Huwa ni kwa nini? Unakuta umelala, kuna vitu umeviangalia. Umelala umefanya maongezi ya nini? Mabaya. Biblia inasema maongezi mabaya huharibu.
Tabia njema.
Umelala unaongea vibaya. Ukiongea vibaya, zile image zinatengeneza. Shetani anapitiaga huo mlango.
Kuna roho unajua zipo tu zinaning'inia, zinatafuta mdada, zinatafuta mkaka. Sasa ukilala na mawazo mabaya unajikuta umeota ndoto mbaya. Kwa nini? Ni hapa mawazo yako. Kwa hizi ndoto huwa hazina tafsiri kwa lugha nyingine. Kwa ndoto za nafsi hazina, yaani unaotaota tu vitu na huwa viko mfululizo, unaweza kuota huko hiki. Yaani zingine hata hazieleweki. Nyingine inaanzia hapa, unaamka, stuka kidogo. Tena mara nyingi hata ustuki, labda unaweza ukastuka kwa sababu labda pengine ni haja ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukastuka kwa sababu ya haja ndogo, lakini mara nyingi huwa zinafululiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huwa ziko katika mfululizo. Unamaliza hiki, inakuja nyingine. Unamaliza hiki, inakuja nyingine. Na unaweza kuamka asubuhi hata umesahau chochote. Huwa ni nyingi. Na hizi wanawake wanaota zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ndoto wanawake wanaota kwa sababu gani? Kwa sababu ya wingi wa nini? Wa shughuli. Na ndio maana hapo nasema mimi ndoto zangu ni mbaya tu. Ndio moyo wako umejaa na vitu vibaya tu. Kwa unakuta unaota mambo mabaya mabaya, kwa maana ukiona ndoto zako zote ni mbaya mbaya, maana yake ndio vitu vilivyojaa moyoni mwako. Au ukiwa na hofu hofu unaanza kuota ndoto za hofu. Nakumbuka kuna kipindi niliwahi kulala kwa rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunajua kijijini, tunajua kwamba huyu mama ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hiyo imeshindikana mimi kurudi nyumbani, nimechelewa kurudi, nilikuwa naenda kujisomea. Bwana Yesu asifiwe. Ikanibidi nilale pale. Sasa najua kabisa mama yake ni unajua sasa kijijini huwa inasikika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimelala pale, mimi ndoto nawaza tu. Sio leo naenda kulima, sina nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipolala ndoto nikaanza kuota zile zile. Nikaanza kumuota ametokea kwenye ndoto, sio anafanya vitu gani. Lakini nilipokaa nikajifunza baadaye. Nikaja kujua hizi ndoto nyingi huwa tunaota kutokana na mawazo yetu. Unaweza ukamuota mtu vibaya. Nimekuota kabisa wewe ndio unani jirani yako labda ndio anakuchezea. Kumbe umeambiwa na jirani yako. Jirani yako ni mchawi. Kwa hiyo kalala siku nzima unamtafakari. Sasa unaweza ukaenda kumuota ukajua kwamba
Mchawi.
wa bwana ni walioolewa sio hapo. Kwenye ukiwa na mama wako, Bwana Yesu asifiwe. Unakuta una mtoto alafu unasikiaga sikiaga. Unajua zamani wale wazazi wa zamani zamani wengi wanajulikana kama ni wachawi tu karibia wote. Bwana Yesu asifiwe. Karibia wote wanajulikana ni wachawi, si ndivyo? Na sasa wakiwa wazee wazee. Kwa hiyo unaweza ukashangaa na mtoto wako anaumwa. Lakini umewahi kusikia mama mkwe wako ni?
Mchawi.
Umewahi kusikia. Kwa mtoto akiumwa tu akazidiwa, unajua ni mama mkwe huyu. Kwa hiyo unaweza ukalala hata ukamwota mama mkwe wako amekuja kumtokea mtoto, kumbe ni wewe umetafakari kwenye kichwa chako unawazaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo ndo ndoto za nafsi zinatokana na nini? Na mawazo yako. Luka 6 mstari wa 45. Luka 6 mstari wa 45. Luka 6 mstari wa 45.
Biblia inasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema.
Ndio. Mtu mwema katika hazina ya moyo wake hutoa yaliyo mema. Kwa tafsiri nyingine imesema huota yaliyo Manake kwenye moyo wako ukiwa umejaza mambo mabaya, hofu, wasiwasi, nini, ndoto zako zinakuwa za hivyo tu.
Mema.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe muda wote ukikaa unawaza vitu ovyo. Unapokuwa unawaza hivyo, zile ndio taswira zinaseviwa kwenye nini? Nafsi yako. Ukilala unakuwa unaota vitu vya hivyo hivyo. Na hizi ndoto huwa hazinaga fasiri. Ndio ile mtu anakuota anakwambia nimeota ulikuwepo unafundisha, baadaye tumekaa tunakula, baadaye tukaenda sehemu fulani, baadaye tukaenda, yaani ukisikiza ndoto kuanzia ilipoanzia, ukifika mwishoni ushasahau ilipo. Maana yake ni inakuwa na kona nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ndoto za nafsi. Wangapi wamezielewa? Ndoto za nafsi mara nyingi hata ukiota unaweza usistuke. Yaani zinajumuisha, zina join. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto za roho. Sasa ndoto za roho hizi ndio zile ambazo unapata. Hizi ndoto za roho ndio sio za kupuuzia. Maana yake unachokipata ni kile ambacho kipo katika ulimwengu wa, maana yake zimetoka kwenye nini? Aidha umeona kupitia kwenye roho au umesikia. Sasa ndoto hizi zinamtokea mtu anapokuwa aidha amesikia au ameona katika ulimwengu wa roho. Sasa inawezekana akawa amesikia kutoka kwa shetani au kwa nani? Kwa mwanadamu au kwa nani? Kwa Mungu. Sasa zile taarifa zinatumwa kama nini? Kama taswira zinakuja hapa. Zikishafika hapa zinaanza kujizungusha, zinakuwa ni ndoto. Sasa hizi ndio sio za kupuuzia. Hizi ndio sio za kupuuzia. Ndio hizo ambazo Mungu amesema, anasema na sisi mara moja mara mbili katika ndoto, katika maono ya ndio hii. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 4:13.
Ayubu 4:13.
Biblia inasema, katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu.
Ndio. Ndio.
Hofu iliniangukia na kutetema, iliyotetemesha.
Ndio.